Kwa jina la Yesu. Haleluya. Kwa hiyo Roho Mtakatifu anawawezesha hata waliochoka, waliozimia wapate nguvu mpya, waweze kusonga mbele, waweze kuendelea mbele kwa jina la Yesu. Haleluya. Katika masomo matatu yaliyopita nilikuwa nafunua siri za ndani sana juu ya Roho Mtakatifu, na tulikwisha ona juu ya kauli za Yesu mwenyewe. Yesu mwenyewe alitoa kauli juu ya Roho Mtakatifu, na hizo kauli, moja ya kauli ambayo Yesu alisema kwamba huyo Roho Mtakatifu atakapokuja kwenu, huyo msaidizi, huyo manake anamlenga Roho Mtakatifu ni nafsi hai, ni nafsi katika ule uungu. Katika ule uungu tunasema Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Na tunapobatiza hatubatizi kwa jina moja tu, tunabatiza kwa jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Na ndiyo maagizo ya Yesu katika Mathayo sura ya 28, kabla Yesu hajapaa, aliwaambia nendeni mkahubiri, na atakayeamini na kubatizwa ataokoka. Na hao watu mtakuwa mkiwabatiza kwa jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Kuna imani zingine za ukengeufu ambapo unakuta wanasema Yesu tu, Jesus only. Umewahi kusikia kitu kama hicho? Aha. Hiyo inakuwa sio yenyewe. Wako watu wanasema ni Yesu tu, Jesus only. Ipo hiyo imani. Hiyo inahesabiwa kuwa moja ya imani za ukengeufu. Kwa sababu tunasema, maana wengine sasa wanasema, kwani nyinyi mna Mungu watatu? Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Mungu wenu ni watatu. Mungu sio watatu, Mungu ni mmoja. Haleluya. Lakini kuna nafsi hapo zimegawanyika, ambapo ni Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Na tunapomtaja Roho Mtakatifu, wengi wanashindwa kuelewa kwamba hii ni nafsi halisi tu, kwa sababu unajua kama Yesu asingevaa mwili, Biblia inasema katika kitabu cha Yohana kwamba alivaa mwili. Yesu alivaa mwili ndiye akaja kwetu, akaingia kwa tumbo la Mariamu, Bikira Mariamu, akazaliwa. Kwa hiyo watu wao wanapata picha ya kwamba Yesu yuko hivi. Lakini kama Roho Mtakatifu naye kama angekuja kwa design hiyo, basi watu wangekuwa na kapicha fulani juu ya Roho Mtakatifu. Lakini uelewe kwamba Roho Mtakatifu ni Mungu. Wengine hufikiria labda ni upepo upepo tu fulani. Sio upepo, ni Mungu. Haleluya. Ni zile nafsi tatu za Mungu, Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Haleluya. Kwa hiyo Roho Mtakatifu yupo, Roho Mtakatifu anasikia, Roho Mtakatifu unaweza ukamkaribisha na unaweza unakuwa naye kama ambavyo tunakuwa na Yesu na Roho Mtakatifu yupo. Haleluya. Haleluya, haleluya. Sasa hiyo ni hekima ya Mungu. Mungu ndiye anayejua zaidi, na wengine huwa wanajaribu kutolea mfano kwamba chai, unaposema chai sasa sio majani, sio majani tu, kuna majani pale na kuna nini? Kuna majani, kuna sukari, kuna maji. Hiyo ndio inatengeneza chai. Sasa huwezi kusema kwamba chai ni maji au, lakini maji yakikosekana kwenye chai, chai itakuwa imepungukiwa sana. Na sukari kama haitakuwepo, chai nayo inakuwa na upungufu wake, na vivyo hivyo majani. Kwa hiyo hii inakamilisha vitu vitatu hivi kuwa ni chai. Lakini tunasema Mungu, Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, na tunabatizwa hivyo. Batizo wote unaotaja tu mmoja wapo au kwa jina la Yesu peke yake, kama wengine wanavyosema Jesus only, kunakuwa na mapungufu makubwa. Kwa hiyo tuko kwenye somo hili la muhimu juu ya Roho Mtakatifu, na nikasema Yesu alitoa kauli akisema huyo Roho maana yake ni nafsi, ni Mungu, ni yuko katika ule utatu, anakamilisha katika ule utatu. Sio upepo upepo tu, sio vitu tu vya kufikirika.
Roho Mtakatifu yupo na ukimuhitaji atakuwa pamoja na wewe.
Amina.
Jina la Bwana libarikiwe. Na hayo tuliyaona sana.